Tuko hapa kwenye msiba. Ni msiba ambao umechukua muda mrefu sana kwa mwanachama mwenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba, ndugu yetu Nemes Tarimo. Kama tulivyopata taarifa hizi kutoka kwa wanafamilia, ni takriban mwezi mmoja sasa umepita, kwamba ndugu yetu alikuwa nchini Urusi kwenye masomo, lakini baadaye inasemekana kwamba nchi ya Urusi ilikuja kuwachukua baadhi ya wahalifu ili kwenda kusaidia kwa maana kwenye vita ambayo inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Na sisi tunachotambua kwamba Nemes alikuwa katika masomo na kwamba alikutwa na makosa ya kiuhalifu, ndipo tumekuja kuyatambua kwa sasa hivi baada ya msiba wake, baada ya kupewa taarifa za msiba.
Ninyi kama Chadema na kwa namna ambavyo mlikuwa mnamfahamu Nemes, mmejipangaje kushughulika hasa kwenye msiba wake?
Nashukuru. Kwanza ifahamike kwamba Nemes ni mwanachama kama walivyokuwa wanachama wengine. Nemes alikuwa si kiongozi wa chama kwa maana ndani ya jimbo. Nemes alikuwa ni mwanachama wa kawaida. Na sisi kwa sababu kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumekuwa na utaratibu wa kujitengenezea Chadema family ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo tunapopatwa na msiba wa mwanachama mwenzetu, kwa hiyo huwa tunashiriki, na ndio maana toka tuliposikia taarifa hizi za msiba tumekuwa karibu na familia. Hata hivi ninavyozungumza wako wanachama wengine ambao walikwenda kupokea mwili kwa maana pale airport, na walienda hadi Mocho, na sasa hivi wako kwa maana Mocho alikuja sasa hapa nyumbani. Kwa hiyo Nemes sisi tumemhudumia kama mwanachama kama walivyo wanachama wengine wa kawaida, kwa sababu hakuwa kiongozi ndani ya chama. Kwa hiyo lakini kwa sababu sisi Chadema tumekuwa tukiishi maisha ya upendo, na hasa tumekuwa tunakimbiliana pale tunapopatwa na msiba mwenzetu au mwenzetu anapokuwa amefiwa na mzazi au familia yake. Ni kawaida yetu sisi kwa maana kukimbiliana kwa namna hiyo.
Sawa, 2020 ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mkipambania nafasi ya kugombea ubunge na wewe ukashika nafasi ya kwanza, yeye akawa nafasi ya pili. Ninyi kama Chadema mmepoteza mtu wa aina gani kwenye chama chenu?
Nashukuru, ni kweli kabisa katika kura za maoni za mwaka 2020, ni kweli Nemes alikuwa mshindi wa pili katika kura za maoni, na mimi ndio ambaye niliongoza kura za maoni. Na ni kweli chama kama chama tumeumia kwa kumpoteza mwanachama kamanda mwenzetu, kwa sababu tunachokiamini kwamba pamoja hata kwamba alikuwa ni mwanachama wa kawaida, lakini bado alikuwa akitoa support mbalimbali kwa maana kwenye kata anayotokea, kwa sababu hii ni kata ya Saranga. Kwa hiyo hata kulipokuwa na shughuli za kichama ndani ya kata husika, kata ya Saranga, alikuwa pia ni mtu wa kusaidia pale kunapokuwa na mapungufu kwa ajili ya kusapoti chama. Lakini sambamba na hilo pia alikuwa pia ni msaada hata kwa baadhi ya wanachama, hasa wanapopatwa na changamoto za kimaisha, alikuwa akisapoti moja moja. Na sisi tunasikitika sana na kifo chake, kwa sababu kwanza tunaamini kwamba alikuwa ni mwanachama chipukizi, kamanda chipukizi ambaye tunaamini kwamba kifo chake kimeenda kufifirisha ndoto zake ambazo tunaamini kwamba kama angekuwa yuko hai, tunaamini kwamba angeendelea na mapambano ya kuendelea kudai haki na kudai mambo ambayo tunaamini kwamba ni ya msingi katika taifa letu. Lakini pia nisikitike kujaribu kuangalia umri wake, kwa sababu amezaliwa mwaka 1989 na Amefariki hiyo mwaka 2022. Unaweza kuona ni kijana bado ambaye ametangulia mbele za haki akiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo sisi kama jimbo la Kibamba, kata husika anakotokea Saranga, kwa kweli tumempoteza kamanda ambaye tunaamini kwamba kama Mwenyezi Mungu angeendelea kumpa uhai, yawezekana alikuwa na ndoto zake nyingi sana kwa ajili ya harakati katika taifa letu za kudai haki na mambo mengine ya msingi.
Taarifa zilizopo ni kwamba mwili ukifikishwa watu wataaga na mwili utasafirishwa kuelekea Tukuyu, Mbeya kwa utaratibu wa chama. Mnaungana vipi na familia hii?
Nashukuru tumetoa wawakilishi ambao wataungana na msafara wa msiba huu kuelekea kule Mbeya. Kwa tumetoa wawakilishi sisi kama chama ambao tunaamini kwamba watakiwakilisha chama, kwa maana kuungana na familia na kuendelea kuifariji familia na kufarijiana, kwa sababu msiba huu ni wa sisi sote pamoja.
Tunakushukuru sana.
Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.